Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah, call him Yeshua. Yeshua. Call him Yeshua, Yeshua. Yeah. In the book of John chapter number 12 verse 32, the Bible says, when I will be lifted, I shall draw men to myself. Praise the Lord. When I will be lifted, I shall draw men for myself. Mimi na wewe tuko na marafiki wetu mayouth wenye tunatakanga wakue kwa church, wengine hawajaokoka. Tutafanyaje ndo wakuje church? When we lift the name of the Lord. Nchi yetu sio mzuri, mambo haiendi mzuri, tutafanyaje? Kuandamana sio solution. When we lift the name of the Lord. For the Bible says, for whoever who calls upon the name of the Lord shall be saved. If you are calling the Lord because of your friend, because of your family, because of your nation, I'm telling you for sure, we shall be saved. Hallelujah. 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 We are in the battlefield. Hakuna siku utaiona mwanajeshi ako kwa vita na anakaa ni kama amelegea legea. Always and anytime anakuanga ako tayari na anakuanga amejipanga. But we have come here just to worship God. We have come here to exalt him because he deserves all the glory. He deserves all the honor. Hakuna mwingine mwenye tunaweza abudu. Usiwahi ringa, usiwahi. Alikuumba ndio wewe umwabudu. Hiyo tu, uliite tu jina lake. Hiyo tu. Imagine hakuna assignment ingine uko nayo, ni ya kuabudu tu Mungu. Kuabudu tu Mungu. Ni yeye amefanya tukue hapa siku ya leo. Tunalia kwa sababu ya mayouth wenzetu. Tunalia kwa sababu ya nchi yetu. Juu tunataka Mungu awaokoe. We lay our crown and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship. We lay our crowns. We lay our crowns and worship. We lay, we lay, we lay our crowns and we worship. Father, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay. Jesus, we lay our crowns to you. Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay, we lay. Yeah, oh, we lay, we lay, we lay our crowns Glorious God, say, glorious God. Yes, we lay, oh. Roho wa Bwana twakualika utawale. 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 Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Yesu utawale kwa nchi yetu. Roho wa Bwana utawale. Siku ya leo, siku ya leo utawale. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Setatayana bagada yada badadose. Leprekatoya da balaseriata. Empereka zobelia kapataya. Enterere bosata kayande. Makora bagada yanagadaba. Eketala yada baboza. Libraka setere babozetaya. Makatayande de debo. Elebreke sovarataya. Ele de debo shatayande. Eprakataya dagadaba. Bila Roho wa Bwana tuwezi. Just open your mouth. Alika Roho wa Bwana. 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 Yesataya dadaba. Sekaparadadaba. Setaya dagaba. Mantoria bahanderebo sheladaba. Keratayande zikataya. Heprakasoveletaya. Hatuwezi bila Roho wa Bwana. Hatuwezi bila Roho wa Bwana. Without the Holy Spirit we are noise makers. Without the Holy Spirit we are just making noise. When Jesus was living, alituambia, nimeenda lakini nawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi, ambaye ni yeye atakuwa anatuongoza. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Worship team, without the Holy Spirit we will be making noise. My fellow youth, without the Holy Spirit, without the Holy Spirit, we are nothing. We are nothing. We are just carcass without the Holy Spirit. Roho wa Bwana twakualika utawale maisha yetu. Roho wa Bwana utawale. Hatuwezi, hatuwezi peke yetu, utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu wewe Yesu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu, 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 karibu Yesu, fanya mapenzi yako Bwana. Kwa maisha yangu fanya mapenzi yako, kwa huduma yangu fanya mapenzi yako, kwa kanisa langu fanya mapenzi yako Bwana, fanya mapenzi yako Yesu, fanya mapenzi yako Bwana, fanya mapenzi yako Yesu, fanya mapenzi yako. Fanya mapenzi yako Bwana.
Fanya tu mapenzi yako. Fanya tu mapenzi yako. Just open your mouth. Just open your mouth. By the help of the Holy Spirit, just open your mouth. And latter in spirit. Just open your mouth and acknowledge His power and acknowledge His supremacy. Without Him, where would I be? Without the Holy Spirit, where will my family be? Without the Holy Spirit of God, singekuwa nasimama hapa leo. Bila Roho wa Bwana, sijui kama ningeweza kupata courage ya kusimama mbele ya watu. But because of the Holy Spirit, because of Jehovah, because of Yeshua. Kadabara sopreketea, sebregedia seteledebo zataya, mantorobo zeketayande, ela bragade seketayande. Tunataka Roho Mtakatifu. Sisi kama vijana tunataka Roho Mtakatifu. Nawaambia ukweli, bila Roho Mtakatifu tutaenda kudansi huko nje. Bila Roho Mtakatifu tutaingia kwa dhambi. But we need the Holy Spirit of God. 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 We just need the Holy Spirit of God. We just need the Holy Spirit of God. The Holy Spirit is not an object, but he is a person full of life. Ni yeye anakaa ndani yetu. Ndio saa ingine unasikia unataka kwenda kufanya dhambi, kuna kitu inakwambia hapana, usifanye hiyo, hiyo ni mbaya. That is the Holy Spirit. Because the work of the Holy Spirit is to convict us not to sin, to guide us. Unataka ushinde majaribu, unataka usikuwe unaenda klabu lakini hauna Roho Mtakatifu, utaenda because you don't have the Spirit of God. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana atakusaidia. Kuna mambo mengine yenye wewe mwenyewe hauwezi fanya. Huyo besti yako mwenye hajaokoka unataka umlete kwa church. Yeye ni wadunda, wewe unakujanga church, but you don't have the Holy Spirit. It will be very easy for that person akudrag, akurudishe nyuma, akupeleke dunda. Si tutamani kukuwa na Roho Mtakatifu. Si tutamani tu kukaa kama venye Bwana anataka. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh yes Lord, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, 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 sema wewe uketie ya vyote, Bwana, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu manukato. Oh, sema wewe, wewe uketie ya vyote,
Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
oh God.
Ndovwananwa na kendo Yesu wĩ mũseo, wĩ mũseo Yesu, wĩ mũseo, ndovwananwa na kendo Yesu wĩ mũseo, yeah, wĩ mũseo, wĩ mũseo, yeah, ndovwananwa na kendo Yesu. Oh, wĩ mũseo, wĩ mũseo, oh, ndovwananwa na kendo, oh, wĩ mũseo, ay, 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 ndovwananwa Yesu, oh, wĩ mũseo, wĩ mũseo, ndovwananwa na yeah. Hallelujah. That is for you. That is for you. We want to do it for Jesus. We want to do it for Jesus. How big is your God? How big is your God? How big is your God? So big. So big.
Yes.
Si tunaweza shangilia huyu Yesu?
Hallelujah.
Si tunaweza shangilia huyu Yesu? At the count of 1, 2, 3, make a joyful noise to Jehovah. Make a joyful noise to Jehovah. Ah, ah. Aya, hiyo ni ya jirani. Hiyo ni ya jirani. Mimi ya Yesu yangu yenye mimi najua haikuangi hivyo. Do you know why the wall of Jericho ilianguka chini? Mulisikia zile shangwe zilipigwa nao hawa watu? Mulisikia? Ah, wasomangi Biblia hawakusikia. Mulisikia kweli? Hallelujah. At the count of 1, 2, 3, make a joyful noise to Jesus. Make a joyful noise. Glory. Glory be to God. Give your neighbor a high five. Mwambie you are fearfully and wonderfully made. Turn to the other neighbor, mpatie high five. Mwambie you are fearfully and wonderfully made. Amwambiani. Haya, sasa mwambie with your mother tongue. Wale wa Kikuyu mwambie na Kikuyu. Wale wa Kamba mwambie na Kikamba. Kwani nyinyi Bontao? Haya, basi mwambie na Kiswahili. You are fearfully and wonderfully made. Mwambie na Kiswahili. Hey, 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 hey. Naona pale kuna msichana ameambiwa ati umejengwa ukajengeka. Sasa naangalia hiyo mjengo. Msichana mrembo hivyo anaweza kuwa mjengo?